Ya Machakos wananuia kuendeleza kampeni ya kutambua na kukuza vipaji vya soka mashinani ili kuboresha na kuimarisha mchezo wa kandanda katika kaunti hiyo. Akizungumza baada ya mkutano uliowaleta pamoja makocha, waamuzi pamoja na manahodha wa soka, mratibu wa FKF katika kaunti ndogo ya Mwala Thomas Mutua ameorodhesha mambo yaliyoafikiwa kufanikishwa kupitia mkutano huo ikiwa ni pamoja na kuboresha viwanja, utoaji wa vifaa vya soka, mafunzo kwa waamuzi na makocha pamoja na kubuniwa kwa timu itakayowakilisha kaunti hiyo katika ligi za kitaifa.
Ni mkutano uliowaleta pamoja makocha, waamuzi, manahodha na wadau wengine wa soka kutoka wadi zote 40 za kaunti ya Machakos, lengo kuu likiwa ni kujadili na kuweka mikakati itakayosaidia kuboresha sekta ya soka katika kaunti hiyo, hasa kwa kukuza vipaji vya soka mashinani.
Tumekuwa na challenges huko mashinani, challenges kama viwanja, challenges kama lack of scouts, vitu kama training ya coaches. So tumekuwa tukiongelelea vile tunaweza inua mpira, vijana wapate talanta yao inuke.
Kulingana na mratibu wa shirikisho la soka nchini FKF katika kaunti ndogo ya Mwala Thomas Mutua, kati ya masuala yaliyoangaziwa katika mkutano huo ni pamoja na kuboresha viwanja vya soka, utoaji wa vifaa vya soka na kuimarisha mafunzo kwa makocha na waamuzi.
Tumeongelelea mambo ya coming Governors Cup yenye timu za Machakos zina participate, na tumejua tarehe yenye tunaanza na timu vile zitajipanga. Ni kitu tunashukuru sana sababu ni tournament moja imekuwa pia kwa njia ingine inainua mpira Machakos.
Festus Mutuku, mwakilishi wa vijana wa FKF kaunti ya Machakos, akibaini kuwa wananuia kutambua na kukuza vipaji mashinani kupitia ligi ambayo huandaliwa na serikali ya kaunti hiyo kupitia uongozi wa gavana Wavinya Ndeti, ambayo pia itawapa nafasi ya kubuni timu itakayowakilisha kaunti ya Machakos katika ligi za kitaifa.
Hapa area yetu ya Machakos tuko na talent mingi, na pia tumezungumza jinsi tutaweza kuwa tuko na timu yetu. Tukiangalia Gor Mahia wako na timu ambayo ni ya huko Nyanza, tuko na FC timu ambayo ni ya Western, na tukiangalia hapa Ukambani ama hapa Machakos hatuna timu ambayo imeweza kufika kiwango cha Premier League, na tukaona ni vizuri pia tuzungumzie jinsi tunaweza kupata timu ambayo ni hapa Machakos County ambayo ina talent zote kutoka hii area yetu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa michezo kaunti ya Machakos Onesmus Ituo akibaini kuwa wataendeleza ushirikiano na shule za upili ili kukuza vipaji kwa wachezaji wachanga, huku akisifia mtaala wa CBC anaosema utasaidia kukuza sekta ya michezo nchini na kuwawezesha wachezaji kunufaika na vipaji vyao.
We are looking forward also to meet the young talents in high schools, the coaches from various high schools, so that we can also nurture the talent from that level.
James Mwangi, Undugu TV.